Mheshimiwa Mbadi na wengine kama Gladys Wanga na Mheshimiwa Oburu Odinga walikuwa wamepuuza nguvu ya hao vijana, ukianza na Sifuna, Babu Owino na wengineo. Walikuwa wameona ni vijana tu wanapiga kelele, hawana rasilimali, lakini wameshitushwa on Sunday kuona vijana wanaweza kusanya umati ya zaidi ya watu milioni 1. Wameshtuka sana na ndiposa imebidi wanyenyekee. On Monday, the ODM that was on Tononoka grounds, they were assembled in State House. Walikuwa wanataka kupewa kiti ya deputy president. Mheshimiwa Ruto akawauliza, "Nawapea deputy president, Sifuna na wengine wameenda na wanachama na nyinyi hamuna kitu." So ndiposa wakatoka hapo wakaanza kunyenyekea kusema ya kwamba tutaongea na Sifuna, ni ndugu yetu, tutazungumuza. Hata Mbadi ile kiburi alikuwa nayo last week on Friday, alikuwa na kiburi mingi kusema ya kwamba Sifuna ameenda, that's what we wanted. Sasa hivi anasema tutazungumuza kwa sababu ameona ground imetilt and now the ground in ODM is in favor of ODM, Sifuna, Babu Owino, Osotsi and the rest. Na ndio mmeona William Ruto akawapea ultimatum, don't come here without Sifuna. They will never visit State House again if they don't have Sifuna. And that's why now they are in panic, they are in fear. They want to beg Sifuna to come back so that they can negotiate for a good deal. And I want to tell Sifuna not to join this group of hawkers who are hawking ODM. Let him concentrate on his rallies of Linda Ground, Linda Mwananchi. Linda Mwananchi is the tour of the rallies we recognize. Hii mambo ngine ya Linda Ground, hiyo ni ya watu wanataka kutetea tumbo zao. Yes.
Gladys Wanga tuliona juzi akiwa pale Nyando akiekliwa na wale wafuasi walikuwa pale wakiimba "Babu Owino, Babu Owino." Wadhania sasa hivi kama tunaelekea hivyo, wadhania kwamba Ruto atakuwa na uwezo pia wa kuaccommodate kwa serikali yake, maanake ni kuonyesha ground imeshift?
Mheshimiwa Ruto mimi namuelewa vizuri. Hata niko na some bit of intelligence ya kwamba Ruto saizi hataki wale watu ODM walikuwa Tononoka wakiongozwa na Oburu Odinga, Gladys Wanga, Simba Arati na wengine, kwa sababu amegundua hawana mandate ya wananchi wa ODM na wananchi wa Jamhuri ya Kenya, na ndio maana ameanza kuwa sideline. So Ruto ameamua sasa apige kazi kivyake, na ndio maana ameanza kushift goalpost kutoka kwa hao wangwana akipelekea Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ya kwamba ndiye anafund hawa, ndiposa ionekane anapigwa vita. Mpaka umeona juzi hapa amekimbia Ethiopia kulilia Prime Minister ya kwamba nisaidie, Uhuru ananimaliza. Na Uhuru hata hajaingilia hii vita. Uhuru hata hajatuma hata 10 bob kwa hii vita. Na ile siku Uhuru atatuma pesa kwa hii vita, sidhani kama Ruto atakuwa uongozini. Sijui atakimbilia wapi. Kama anashtuliwa na umati tu ya watu wamejimobilize, vijana ya Gen Z wamejimobilize, wamesema wanakuja tu kusalimia Sifuna. Na mimi nataka kumwambia on Saturday tumesema tunateremka kutoka Kinangop, tunateremka kutoka Nairobi, tunateremka kutoka Nakuru, tunateremka kutoka Busia, Kisumu, Kisii, kaunti zote Kenya mzima tutakuwa Kakamega. Tunataka hiyo Bukhungu Stadium iporomoke, ijengwe upya, kwa sababu yeye watu watajazana huko. Nadhani hiyo uwanja ni kidogo, tutajazana mpaka kule side nyingine ya Busia.
Tumeona viongozi wakitishia Sifuna na wenzake wasijaribu kukanyaga pale, maanake hawajui ni nini wanaendeleza.
Hakuna kiongozi akiwemo Mheshimiwa William Samoei Ruto atazuia wananchi wa Jamhuri ya Kenya kuassemble, kufanya mikutano yao. Hakuna mtu ako na uwezo. Na ndiposa mliona on Monday tulikuwa kwa ofisi ya IG na viongozi wa United Opposition wakiongozwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka, tukauliza IG kwa nini anaruhusu polisi watumiwe kama goons ku disrupt our meetings. IG akapita mlango ya nyuma akakimbia, hatujui alienda wapi. Na nimeona tumesema by today, kama hatakuwa amepeana report, kesho tutakuwa kwa hiyo ofisi yake. Tunataka kujua kwa nini wana disrupt mkutano ya wananchi, na kama kuna kiongozi amesema hatutafika Kakamega, nataka kumwambia ya kwamba huyo kiongozi akilala leo amke kesho, sijui kama atazungumza hiyo ujinga tena, kwa sababu mimi nataka kusema, kwa sababu hiyo ni backward, archaic, barbaric talk ya kwamba una uwezo ya kuzuia mkutano ya wananchi. Article 37 of our constitution Inatupa nguvu sisi kama wananchi kutangamana kwa haki bila tashwishi yoyote. Hata ukiangalia mkutano ya Kitengela, sisi wananchi tulikuwa very peaceful as per the law. Wale watu ambao waliharibu mkutano yetu ni polisi. So ndio maana tunataka kuambia IG wa polisi asikubali polisi kutumiwa kama goons ama kuungana na goons kuharibu mikutano yetu. Yeah. Thank you. Kwa majina ni Honorable Willis Mboga, Chairman People's Assembly Kenya and the incoming Member of Parliament Bomachoge Chache constituency. First of all, I want to thank the people of Kenya for your warm welcome at Kitengela last week. And I also want to welcome you in our mega rally in Kakamega over the weekend on Saturday. So I have had so many people, more so the Kenya Kwanza government, sycophants and the puppets, starting with the PA to the president, ndugu yangu Farouk Kibet, akisema ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ndiye ana fund Sifuna movement. Na mimi nataka kuuliza Mheshimiwa Farouk Kibet, hii ODM hii inatembea hii ambayo Mheshimiwa Sifuna ametuambia hakuna hata siku moja wame withdraw hata one bob kutoka kwa akaunti yao, nani anaifund? Na tumemuona Mheshimiwa Ruto akisema atatetea hii ODM, atahakikisha iendi opposition mpaka dakika ya mwisho. Sisi tunataka kumwambia Mheshimiwa Farouk Kibet, wewe ni PA, concentrate kwa kazi ya kubeba file, kupepea Mheshimiwa Ruto kalamu na kuhakikisha mafuta iko imejaa kwa gari. Hizi kazi zako ndogo ndogo umepewa, fanya. Mambo ya siasa achia wanasiasa. Number 2, kama Mheshimiwa Ruto, yani Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaweza tupea kazi sisi, anaweza tupea pesa kama sisi vijana tuweze kuambia wananchi Kenya mzima ya kwamba hii uongozi ya Ruto ni mbaya. Kwa nini mnaona wivu? Sisi nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru, ile pesa uko nayo, tafadhali kama ulikuwa unapeana 10 million, hakikisha imefika 100 million. Na hata mimi kama chairman wa Bunge la Mwananchi, kale kangu kidogo niko nako hii weekend, na mimi nitaongezea, na siku zijazo utaendelea kuongeza. Tuhakikishe ya kwamba wananchi Kenya mzima wanajua ya kwamba Mheshimiwa Ruto kazi imemshinda. Hata umeona jana hapa juzi amenunua Nairobi County kutoka kwa Sakaja. Sakaja kazi imemshinda, ameuzia Ruto kaunti mzima. So ninakwambia hii uongozi ni uongozi ya kiimla, ni uongozi ambayo haijali wananchi, ni uongozi inajali matumbo zao, inajali mambo ya wizi, ni uongozi ambayo tunasema lazima tuikemee. Number 2.
Kabla tuendelee pale, Farouk Kibet tumemwona akisema kwamba watashika pesa ya Uhuru mahali popote pale ameiweka na hakuna kitu atafanya.
Yeah. Yeah.
Wadhania kwamba ametumwa na nani? Manake hana huo nguvu ya kufanyia former president vitu kama zile.
Farouk Kibet ni mtu mdogo sana kulingana na uongozi wa nchi. Hata ile mambo anaongea nadhani ni kama mtoto kuvalia kiatu ya baba yake. So mimi nataka kuambia Farouk Kibet hana uwezo, hana nguvu ya kuzuia hata fare ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na kama ako na nguvu yoyote, wacha hata ajaribu hata sekunde moja. Last year alijaribu 2024, walijaribu kuleta hiyo porojo hapa. Walishtuka sana kuona parliament imejaa Gen Z. Na mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Farouk Kibet hiyo matamshi yake ikome. La sivyo tutaanza kudeal na yeye. Yeye ni mtu mdogo sana. Huyo sio mtu wa kushinda sisi. Yeye tunamwamkia tu asubuhi by saa 4 sharp tumemalizana na mambo ya Farouk Kibet. So nataka kumuomba akome, anyamaze, afanye kazi tumempea kama PA, kwa sababu hata hiyo PA anafanyia sio kazi official, ni kazi ya mkono amepewa na Mheshimiwa Ruto. So mambo ya kuzuia pesa ya Mheshimiwa President, sijui anasema hii pesa ya retirement ama anasema hii pesa yake ya mali yake, kwa sababu mali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mali ya familia, mali ya founding father of this nation, ambayo Farouk Kibet hata hakuwa amezaliwa hii mali ikifanya nini, ikitafutwa. So sijui anataka kuzuia gani, na ndiposa nataka kumwambia Farouk awachane na mambo ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kabisa. Yeah.